Kalonzo ni mtu innocent. Huyu jamaa ni mtu innocent. Lakini watu ambao walituambia kwamba nchi ni shareholder, sasa wamejificha kwao kwa sababu hawana ground. Ndugu yangu, acha nikwambie ukweli. Mimi siwezi support hii group ambayo inapinga Ruto. Ruto na hiyo group ni kitu kimoja. Wasikia? Lakini wao ni wabaya sana kwa sababu wao waliua watu. Wanabunge. Habari zenu wanabunge. Nimekuja nikapata mjadala hapo umechacha sana. Lakini pia lazima tuangalie hivi vitu kwa upande zote, both sides. Mimi siwezi kashifu serikali ya Ruto na vile vile siwezi support serikali ya Ruto.
Sasa uko pande gani?
Kuna kitu kimoja hapa lazima Wakenya tujifundishe. Mimi nimeumizwa na serikali zote, especially jamii yetu. Sasa I'm talking about our own people.
Gani hiyo?
Wasikia? Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa rais wa nchi, ndio wakati Baby Pendo aliuawa, ndio wakati Christine Odhiambo Mbai aliuawa, na ndio wakati Raila alipoteza watu 18 alipokuwa ametoka Amerika, walidaruliwa marisasi kutoka JKIA kwenda Jacaranda. 18 people within one constituency. Huyo mzee alikuwa amefanya makosa gani? Kwa kutoka tu Amerika na kuambia watu wangu njooni, njooni munipokelee.
Kwa kumuita baba.
Sasa wacha tujiulize tu ukweli wa mambo. Let be realistic bwana. Wakati tunakashifu Ruto, yes, I don't support him kwa sababu sasa amefanya niko jobless. Redundancy. I was redundantly. Lakini pia tukiangalia hii kitu kwa undani, hizi vitu ni vitu ambapo hata serikali iliyopita ilikosea Wakenya. Kwa sababu gani? Extrajudicial killing si ilikuwa inafanyika hata River Yala. Almost thousands, watu wengi walikuwa wanaokotwa River Yala. Wacha nikwambie tu kweli, tusidanganyane. Wacha tuseme tu kweli. Problem ambayo tuna face leo, ambayo tumeiface hii, ni kwamba mtu mmoja asipokuwa kwa uongozi, wasikia, na hii kitu na si historia imeanzia jana, ni kitu ilianzia hata wakati Moi alipokuwa kwa uongozi. Mtu mmoja asipokuwa kwa uongozi, hiyo nchi ni mbaya, ni mbovu, furugu huku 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 huku. Lakini tukisema tu ukweli wa mambo ni hivi, unasikia?
Sio pasio mbaliko useme.
Tukisema tu ukweli wa mambo ni hivi, Ruto uongozi wake ni mbaya, especially economically. Mimi I'm talking about economically. Huyu Justin Muturi ambaye anatulilia hapa ati oh, mtoto wangu alitekwa nyara, alitekwa nyara, alitekwa nyara. Yeye wakati Odhiambo Mbai alipigwa risasi, yeye alikuwa nani katika serikali? Si alikuwa sijui ni alikuwa nani? Si alikuwa katika serikali iliyopita? Wakati watu wamelaruliwa marisasi ambao wamekuja kupokea Raila pale, yeye alikuwa nani katika serikali? Si alikuwa speaker?
Wakati wa sufuria.
Alizungumzia nini? Wakati Gachagua hapa anamwambia huyu mzee tunaenda kumalizana naye kabisa, tunaenda kumaliza yeye story yake tunamaliza na ndugu zake watalia siku mbili tatu itaisha. Yeye alikuwa nani? Si alikuwa waziri?
Wakati wa sufuria.
Si alikuwa waziri katika hii serikali? Si ndio? Wakati Gachagua anaambia Wakenya hii nchi ni shareholding company, yeye alikuwa nani? Si alikuwa katika hii serikali? Sasa kwa vile imemgusa yeye personally, sasa anajidai oh, serikali ni mbaya, oh, serikali ni mbaya. Wao ni wabaya hata kuliko huyu Ruto. Let be realistic. Hii group ambayo inapinga pinga Ruto hao ndio wabaya hata kuliko Ruto. Ndugu yangu, kuna jamii moja hapa imekuwa victims of circumstances na siwezi itaja, ambayo sasa inabidi tena niwataje. Wahuni wote wamekuja kujificha nyuma ya Kalonzo. Wahuni wote sasa hivi wamekuja kujificha nyuma ya Kalonzo. Tunajua wazi hao watu pia si wazuri kwetu sisi. Wasikia? Kalonzo ni mtu innocent. Huyu jamaa ni mtu innocent. Lakini watu ambao walituambia kwamba nchi ni shareholder, sasa wamejificha kwao kwa sababu hawana ground. Ndugu yangu, acha nikwambie ukweli. Mimi siwezi support hii group ambayo inapinga Ruto. Ruto na hiyo group ni kitu kimoja. Wasikia? Lakini wao ni wabaya sana kwa sababu wao waliua watu. Nchi hii sasa kuna jamii hapa Kenya ambayo hata mashamba hawana. Let's be realistic.
Ukienda Taita Taveta huko wanaishi kama maskota. Unasikia? Ukienda Taita Taveta huko, mwingine juzi anatupa lecture hapa Mombasa. Yeye alipokuwa rais, kwani maisha ilikuwa mazuri? Yeye alipokuwa rais, huyo Uhuru Kenyatta alipokuwa rais, nchi ilikuwa nzuri? Si maisha ilikuwa tu magumu magumu tu hivyo hivyo, problem problem.
Ngora yote moja hii.
Wasikia? Haya, sasa wanajidai ati oh, Ruto ni mbaya sana. Ruto ni mbaya sana. Gachagua huyu juzi hapa. Si tulimuona juzi hapa akirukaruka kama ndege. Nani alienda kuiba mama? Nani alienda kuiba mbuzi za Uhuru? Nani alienda kuiba mbuzi za Uhuru? Msitupe homa bwana. Wachana hao watu, Ruto aonyoshane nao bwana. Hao ni majambazi wamekusana kivyao, waendelee kupigana mpaka mali watamalizana. Wasikia? Tusiletewe homa, tusiletewe homa basi yetu. Kwanza wacha nikwambie, mimi hata mimi anachukua mbuzi na hizo mbuzi ambao aliiba ndio juzi zimekuwa kwa parade hapa.
Wacha umani.
Sasa tusidanganyane bwana. Hawa watu wacha wapigwe. Wacha wanyooshwe. Kwa sababu gani? Wao wanatuweka na homa mingi hapa ati wewe mtoto wangu alitekwa nyara. Wangapi watoto wao wako chini ya mchanga hapa? Ambaye yeye akiwa katika hiyo serikali zenyewe. Watoto wanga wewe. Nataka niwaulize maandamano ya Raila tukibeba sufuria watu 70 na ngapi?
Ruto alikuwa deputy president.
Wasikia? Watu 78 walikufa. Yeye alisema nini? Kwani wale si watoto wa watu?
Gachagua mwenyewe aliongea vibaya.
Nakuuliza, wale si watoto wa watu? Endeni zenu bwana, msituletee homa bwana hapa.
Hapa pia amerudi ni wetu hapa.
Sana. Hata inabidi saa nyingine nicheke. Wale watu waliopigia Ruto kura wanatupa homa bwana. Sisi ambao hatukumpigia Ruto kura, yani tunaishi na amani kabisa, sababu hatuna hata homa. Unasikia? Kitu iliyoko ni hivi wazee. Hii story ya mauaji kwani ilianza leo? Mimi mwenyewe nikizaliwa nasikia Robert Ouko amekufa. Huko nyuma yangu huko nilisikia Tom Mboya aliuawa. Sasa wacha niwaambie kitu kimoja hapa. Let be realistic. Heshimu serikali uishi na amani. Wewe ukiheshimu serikali utatembea hapa, si mimi naenda Magongo. Hakuna hata kangaroo yoyote atakusimamisha. Kitu iliyoko, heshimu serikali uishi na amani basi.
Nenda parliament.
Enda parliament, enda uangalie vile wabunge wanazungumza. Ukiwa na mbunge wako hapo, mwambie bwana, sikiza bwana, hebu nipe 200 niende zangu. Lakini kama huna heshima na serikali, wewe unachukua rais unamweka kwa jeneza, alafu unajipost. Na wewe mwenyewe ni mtu unaishi kwa nyumba ya matope kama ile ambayo mimi naishi pale ndani. Wewe mwenyewe ni choka mbaya kama mimi, hujui hata kesho utakula nini. Yaani wewe umeleta vita vyako umeviweka katika high tech. Hadi sasa hii ni ushujaa.
Umekuwa na hasira na serikali.
Eh? Wewe una watu, hiyo ni ushujaa. Wewe ni shujaa. Kama kina Tom Mboya walienda, wewe ni nani? Wewe ni nani? Unasikia? Kitu iliyoko ni hivi. Tuishi na tuheshimu serikali, tuishi na maisha mazuri tu. Kwani mimi sinataka kutoka hapa niende zangu nyumbani. Nani atanisimamisha? Sijakosea mtu. Kitu iliyoko ni hivi. Ndugu zangu wa Kenya, huu ni mwaka wa Ruto. Ni miaka 5 ya Ruto ya kutawala nchi. Wale ambao walimpigia kura ambao sasa wako na hasira na yeye, hizi vitu tulifanya hata sisi. Tulipigia Kibaki kura na tukakuwa na hasira na yeye. Wakati wa kumtoa ilikuwa kizaazaa. Kama kweli hao ambao wanatuambia kwamba hao wanatuelekeza katika maisha mazuri, mbona hawakukubali kuachilia uongozi 2007? Si ni hao hao kina Martha Karua ama ni kina nani? Si ni hao kina Martha Karua? Leo hii wanajificha hata ndio watetezi wetu. Wakati wao hawako katika ile uongozi, basi hiyo uongozi ni mbaya sana. Lakini wakati wakipata ndio kina Mbaye wanauawa, ndio kina Baby Pendo wanauawa, ndio watu wanapatikana River Yala. Ndugu zangu, let be realistic. Mtu wa mlima kama uko hapa, acha mdomo mrefu, achana na simu kubwa. Wewe amka asubuhi, enda shamba lako. Uo tuone kama kuna mtu atakufuata. Nimemaliza mimi.